I go for the name, fuck you utakat. Kwanza Yesu anafufukaga lini?
On Sunday.
Oh. Sabbath.
So si unajua Yesu anakufa on Good Friday.
Friday.
So within 3 days anafaa kukuwa amefufuka.
So
So ili happen alikufa on Friday last week.
na
That is akafufuka on Sunday.
nama alifufuka saa tu nama alifufuka saa tu saa 5.
Eh? Ah, si inakaa saa siku 3.
Sunday alifufuka saa ngapi?
Tuko on? Kwa saa? Yo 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 yo, mkoaje mafans wetu wa nguvu. Thank you for the support. Pale YouTube kuna support kubwa sana, hizo ma comments zina come through, ma views, likes, sharing, bado mna subscribe. We salute you guys. So, unaonaje? Leo tuwapigie intro ama tuendelee tuende kwa topic direct?
Kama hutaki kujiintroduce, acha mimi nijiintroduce.
Ah,
Eh? Unajua nini?
unajua nilisikia nini like motor cars ama magari zinajulikanaga kwa number plates.
Sasa number plate yako ni gani?
Sasa kama una number plate unafaa kutint nini gari yako, unaweka colors. Si mtu atajua ni yako tu. Hata hiyo sasa.
Hapana, na ikiweza ibiwa ama ichenjiwe number plate?
Si hata ikiwa na number plate si mtu anaweza chukua na ile change.
Hapana.
Si ndio hiyo sasa.
Wewe, wacha kwanza tusalimie watu. Anyway guys, I hope you had a very nice Easter holiday. Yangu imekuwa fiti, labda yako imekuwaje?
Yangu imekuwa fine. Najua ilikamia 420. Ilikuwa fit.
Sawa sawa, pia mimi yangu imekuwa fiti manze, and I go for the name, fuck you utakat. I go for the name DJ Nems. Anyway, I'm Nems and this is our podcast. Manze, thank you for your subscription and your like and for your sharing our videos.
This is our fourth episode. Na bado tunawashow muendelee kulike, kucomment, kushare. Love pia mnatupatia topics hapo hivi kwa comments. Mnatuambia mnadai kusikia nini.
Manze,
I'm Ryan. Niko on vibaya sana.
ama PD.
Ah.
Si ndio PD wa mafomu leo.
Oh, yeah.
Ni anatuleteaga hizi stories za kugossip, ni anatupeaga, ni PD wetu, ni yeye nini wetu anaitagwaje?
Mchokoraji. Bedhe chokolasi inaweza itwa mchokoraji.
Hapana.
Si ndio?
Yako ni wewe ni DCI wetu.
Si.
Unatuletea nini? Unatuletea chakula ama tukuite tu the cook.
Ah.
Sasa tuko pamoja tuna cook. So inakuwa kuka.
Ah. Kuka ni jiko.
Hapana. Hiyo process.
Process ya kupika.
Si unaona wewe hata unajiconfuse. Kuka ni jiko.
Yeah.
Si ndio hiyo? Sasa sisi ni sisi tunapika. So sisi ni sisi kuka.
So sisi ndo wapishi.
Hapana.
Wadau, si mtuambie hapo hivi kwa comments, sisi ni kina nani?
Sisi ni kuka ama sisi ni wapishi?
Ama sisi ni wakuki.
By the way, unaweza pata tuko sisi ni sisi wakuki.
Yeah, sisi ndo wakuki.
Kuna place unaweza enda upate sisi ni sisi wakuki.
Sisi ndo wakuki. Alafu wadau tuliwaambia aje kwa comment, mkicomment tuta invite 3 wakuja kwa podcast, wawili tunawapiga picha for free.
Na bado hatujaona. Mbona hamtaki kujitolea? Ama mko shy? Mko photophobic?
Phobic. Unamtaki hata ukikuja na mpoa ni sawa. Si tuko on.
Aya, iko tu sawa.
Ah.
Si bora ni mpoa wako.
By the on me tuko na mgeni anakam through kwa podcast.
Our first guest manze.
Yeah.
Anyway guys, tuko na stories zingine tumekuja nazo za Easter.
Easter ilikuwa kali.
Ilikuwa kali manzi.
A lot happened. Unajua Yesu alikufa na bado akafufuka. Na bado sisi tuko uhai.
Manzi.
Ah,
Lakini hiyo kitu ni tricky.
mbona?
Hiyo kitu ni tricky bana.
Ya Yesu kudedi.
Na kufufuka.
But
Lakini who are we?
we are we.
We are who we are.
Tuliona,
We are who we are.
yeah, by the hapo kwa Easter tulipata, so mimi niko na swali
Na ngoja kwanza, Yesu anafufukaga lini?
on Sunday.
Ah, Sabbath.
So si unajua Yesu anakufa on Good Friday.
Friday.
So within 3 days anafaa kukuwa amefufuka.
So,
So ili happen alikufa on Friday last week. That is akafufuka on Sunday.
Nama alifufuka saa tu, nama alifufuka saa tu saa 5.
Eh? Ah, si inakaa saa siku 3.
Hai. Sunday alifufuka saa ngapi?
Sasa Sunday sijui alifufuka saa ngapi. Unajua inasemekananga saa 9. Ama wadau mimi sijui. But ufufuka on Sunday.
Ama mwenye alikuwa ameenda kumwangalia ni yeye alichelewa. Upate alifufuka saa tu.
By the way unaweza pata. Ama tu upate hakumaliza hiyo siku.
Anyway guys, I hope you had a good and happy, almost niseme Christmas. Happy Easter manze. Happy Easter manze. Anyway, kuko na hii topic, sijui kama umeicheki.
Gani hiyo?
Si kuna huyu shore fulani hapo hivyo amenyoa bold, ile kipara, anakaa Waridi.
Ah.
Sijui kama wewe ulipata kipindi fulani ilikuwa inaitwa Waridi.
Wala walid. Mimi nimepata hiyo music ya nani?
Kuna kipindi fulani ilikuwa inaitwa Waridi.
Ilikuwa wapi Citizen?
Hata siwezi kumbuka.
Miaka gani hizo?
Nilikuwa mdogo, nilikuwa mlesi. Waridi alikuwa crush wangu, alikuwa amenyoa kipara.
Alikuwa anakaa aje tuweke watu hiyo picha hapa.
Alikuwa anakaa BN.
Wale?
Alikuwa anakaa BN.
Alikuwa fiti.
Ni alikuwa Oski ni alikuwa nini? Sijui kama uliona hii movie ingine, soap opera fulani ilikuwa inaitwa Storm Over Paradise.
Ah, sikuwatch.
Hukuwatch?
I think mimi unajua I think nilichelewa kuwatch hizo vitu.
Ama tuseme bado wewe ni watu tu.
Ah. Wajua?
Tuseme ni nini? Tuseme tu wewe ni wa nini? 2010.
Ah, tuseme tu sikuzipata.
Tuseme tu. Wewe hukuzipata.
Ah, tuseme tu hivyo. So huo dem ni nani? Huyu madam fulani.
Ngani ya?
Huyu madam wa nani? Talents.
Oh, the big guy, the landlord mwenye anakuwa na mafungu 150.
Ba, sasa huyo papa. Papa Gamoa mwangu kipindi yake. Yo like so huo ni bibi yake. Nimeona amenyoa.
Lakini kunyoa inakuwaga form.
Na bora.
Ukinyoa, unajua hata kwanza ukienda kwa bafu tu unamwagilia maji kutoka kichwa hadi kwa mguu.
Yeah, unakuwa like hauna stress at all.
Inanyooka. Lakini pia madem, hebu compare dem mwenye amenyoa na dem mwenye ameshuka. Lakini kunalingana, sio vichwa zote by the way.
Si vichwa zote unaweza nyoa. Unajua mwingine alibeba, unaona ushago. Mademu mwingine ni ushago, so amelelewa hiyo nini ya ushago. Alizoea akiwa mdogo, alafu tena wacheki ushago kukuanga ile maji ya pipe. So alikuwa anaenda kwa shamba, anaendea kuni. So kuna ile kaba nyufunga nini hizo makuni.
Oh.
So inamkata hapa hivi kwa kichwa.
Anakuwa na mtaro.
Ndio hiyo sasa. So inakuwa so akinyoa atakuwa na
Anakuwa na mtaro mara mbili.
ah, ndio hiyo sasa.
Mtaro. Ah, bro unachoma na
Ah, si okay, but there for a serious case. Kuna hiyo iliko inakosingi mademu wengi waogope huku nje kunyoa.
mitaro mbili. Kunyoa. Lakini pia hata sio hivyo, lakini unacheki kuna vichwa zingine.
Yeah.
Unacheki venye kuna kuwaga na maembe tofauti venye inakaa.
Hmm? Yeah, kuna maembe yenye unaweza angalia hivi, uangalie hii maembe iko smart.
Yeah. Na ingine
Unashangaa bwana.
kwanza unaenda kwa soko unapata maembe zote zimeiva, but kuna ile iko hii ndo yenye nataka. Na tena kuna kale kengine unakaangalia uko zile za hii hapana.
Vichwa ni tofauti, lakini mimi naweza prefer kama ni shore wangu either ashuke ama anyoe.
Huh? Yeah.
By the way inakuwaga turn on
Kushuka kuna nini? Akiwa amenyoa.
akiwa amenyoa ama ameshuka
But unajua makosa ni kujenga wapi?
ama aweke natural hair.
Natural hair inakuwa natural hair as long as anaweza kumaintain ako sawa.
Ah, unaongelelea ku maintain.
Ah, unajua unaweza,
Ah, ushaipata demu ako na dread na haja maintain?
yeah. Wako.
Na mbona asinyoe? Sasa yeye mwenyewe amenyoa bana.
Sasa kama hadi pesa za kunyoa hana. Ama yeye aliambiwa na mtu wake, we uko sawa kama uko hivyo uko na dread.
Ni viumbe zenye zile zitafika. Viumbe za mwisho.
In the end process.
Manze.
But ukiwa umenyoa like okay, unaona ukiwa umenyoa, msee akiwa umenyoa unakaanga clean. Pia like sasa pia wewe mwenyewe ukienda kwa kinyozi
Usinipeane example na mimi ati pia wewe mwenyewe. Mimi sijanyoa.
uko na dread.
Usinitag.
Sawa. Mtu akiwa umenyoa after umeenda kwa kinyozi unasikianga tu uko sawa, uko fresh hata kama umenyoa hizi.
Alafu ngoja kwanza, uliona kale kanini kingine ka huyu pastor wetu Chief General?
Kagani ka? Pastor Ng'ang'a. Yeah.
Akawa akicomplain ule dem mwenye alikuwa amenyoa. Alikuwa amenyoa slope hivi. Anauliza wewe ni mwanaume.
Wewe ni mwanamke wa wapi?
Wewe umenyoa, mbona umenyoa kama mwanaume? Lakini pia kunyoa kama ni demu manze, kuna zile style za mademu.
Na kuna za boys za mama vijana.
So hata ukinyoa unajua venye unanyoa, sio tu bora unyoe.
Ko but unajua tukiwa Raima ilikuwa ile ilikuwa kukuwa kuchagua venye unataka kunyolewa. Ilikuwa kunyoa ni yote una
Hadi mademu.
kila mtu.
Mimi nachukia hizo form bana. Usikii kuna primo fulani walinyoaga mtoi fulani wa sister yangu.
Unaona?
Usikii mimi nilikuwa almost niwaende.
Walimnyoa makasi.
Wakasema like mademu wanyoe.
What? Bona?
Mimi sijui.
Niulize.
Mimi hiyo kitu sio poa by the way.
But sijai understand.
Sielewagi ati kwani si akili ni nywele na mbona mnawatoa nywele zao?
Mnaambiwa wanyoe ama wanataka bado waendelee kuwafunza.
Hapana.
Wajua kuna hizo enzi. Okay, enzi zetu ningeelewa. Unajua ilikuwa like usipo kama wewe hujafika max kiwango fulani, mnaitwa max, mnaitwa zile numbers mkifanya exam.
Unanyoa?
Mnaitwa zile namba, mnapangwa line. Then unasikia teacher amesema na kufikia namba 34, saa hizo uko namba 35. Namba 34 ndo anaenda class 4. Kuanzia hapo hivi namba 35 wabaki class 3.
Hiyo ni kuchunjwa sio kunyolewa.
Tulikapitia. Sasa wacheki option yao ilikuwa ndo maana alikuwa atuambia tunyoe ndo wabaki na wase wa kufunza. Una get? Unajua utakuwa na akili poa.
Oh. By the way, akili yenye ulikuwa nayo hiyo tuseme semester
Umenyoa.
imenyolewa.
So umesahau.
Hautakuwa na kitu ya kucarry on.
Ukifika kwa exam ndo huyo wewe like uko.
Lakini manze hiyo haikuwagi form poa. Wacha mtoto akifika mkubwa like adecide yeye mwenyewe kama atanyoa ama hatanyoa. Hiyo ndo.
Hiyo bedhe hiyo ndo nini, but unajua most African pia African parents wako zile za watoto wa mtoto wangu hawezi kaa na nywele sijui nini nini issues mob.
Ah, kwa nini? Venye ameokoka hiyo ni cult.
Unajua ni nini, ni culture like ni venye walipata.
Hata kama ni culture. Sahii kama ni culture, kama tukisema ni kuendelea na culture basi si vitu zingine manze.
Yeah.
Mademu waache kunyolewa, waache kunyoa watoto wadogo. Mimi naweza sema hivyo. Mtu aache kunyoa watoto wadogo. Wacha mtu akifika the right age yake mwenyewe kunyoa anyoe.
I decide.
Hatukatai kunyoa because pia ni smart.
Na pia ni kazi kwa msee, inapatia ule msee wa kinyozi nini unga.
Si ndio? Hata na akinyoa si watu wa salon wanaenda nyumbani.
Bidhaa ina work both ways.
Anyway, tukiachana na hiyo story ya kunyoa msee, tunaenda story hii ingine ya inaitwa aje? So nikumbushe bana.
Okay, tunafika one on one. Tunaenda hadi huko kunaitangwa aje?
Bangkok, umekuwa DJ Afro.
Tunapeleka hapa hivi Gwash. Ule wa Uchunguru family. Alikuwa na try lose weight and alikuwa anakunywa ni maji. Like so alikuwa try lose weight, so akajipata like ameachana na food, amesahau food, akaza akaamulia ni tumaji pale hivi, lakini
Kama ngamia.
ikakataa kuwork.
Manze, vitu zingine unajua ukaambiwa ukule, hata Mungu akikuumba alikuwa anajua unafaa kukula.
Yeah. Ndio maana alitengeneza food.
Na kama mwili yako inakubaliana na food, mbona utry? Niliona ingine madem wanafunga meno.
Hmm? Oh yeah, slimming wire. Nimezicheki kuna nini?
Ati unafunga kuna maboy wanafanya hiyo shit.
Hakuwezi kosa. By the way tuki yeah.
Ati amefunga hivi ati ndivyo askule apoteze weight.
I lose weight. Kuna huyu dem nani? Kuna huyu dem fulani nimechekia amefunga hizo mawaya ziko zinafungwa kwa hizi meno za hapa.
Hiyo ni nonsense bwana.
Eh,
Kama mwili yako inakubaliana na chakula, we kula, we minya, we kula.
we dishi.
We kula. Hiyo ni bidii yako. Kitambi na mimba ni bidii ya mwanaume bwana.
Acha kuforce vitu like
Sa mbona ati ni nyonge ka kitambi kangu?
nani yako umejitafutia.
Ni yangu.
Wajua sasa kuna watu kama sisi tunakula but hatunoni, hatupati hiyo nini.
Munanyoga tu.
Kazi yetu ni food. Kama Katero, si unamjua?
By the way.
Oh, kijana si hukula vizuri kabisa. Bado haja gain weight.
By the way, unapata kuna miili zinakaa hivyo pia. Kuna zile mwili zile unasikiaga zile mwili hata zipikiwe nini.
Yeah. Bado iko hivyo.
Iko hivyo ni kama imewekelewa nini? Mawe.
Hakuna ku expand.
Ama imeshikwa hivi na pliers. Hauwezi toka place yenye huko. Hauwezi. Lakini pia manze, hii tabia zingine tuache. Tabia zingine tuache.
Unacheki by the way ni opposite. Unaweza mwaje like uachane na food atukunywe maji.
Maji ni ya kuoga.
Maji ni ya kuoga, lakini kuoga pia si kwa kila mtu.
Ukisema hivyo uliona ule boy mwenye alikuwa amejifanya venye anajua kuoga, ati anaoga daily akapewa sabuni na maboy wenzake.
Eh?
Ati ye ni champion, anajua kuoga. So maboy wenzake wakaamua wanamgift sabuni.
Sabuni as a gift.
Aendelee kuoga, si ndio? Siendelee kuoga.
But unajua kuoga si ya kila mtu pia.
By the way. Kwa
Kama ukiangalia vizuri, acha nikwambie kuna harusi fulani nimeenda. Dem, wanaitangwa aje? Hao wanasimamianga harusi.
Asha.
Ah. Kuna hao madem wenye husimamia harusi like unapatanga like hao sasa.
Wasimamilizi. Ma bridegrooms.
Hao. Yeah, hao.
Wanaitwa bridegroom ama groom ni?
Groom ni nani? Ni huyo dem.
Tuite tu wasimamilizi. Bridesmaid.
Ni maid. Au maids. So dem ananuka. So niko zile za jasho kabisa.
Jasho. Kwani mlikuwa mmeenda harusi ama mjengo?
Hizo mambo ya harusi. Na ni asubuhi kwanza, usisahau.
Si labda ni joto.
Joto ya wapi?
Ama alikuwa amefanya nini? Ni mtu alishuta ukaekelewa huyo demu.
Ah, hizi razi.
Ah ah.
Ah.
Ulikasikizia?
Unajua umekaa like okay, nimekaa hapa na dem ako hapa hivi. So si bado nasikia hiyo harufu. Unajua hakuna issue, hakuna kitu mbaya kama ku nini.
Lakini wase tupende maji yenyewe. Hata kama ukisikia kuoga si ya kila mtu, we oga tu, hata kama utaoga once in a week.
Nyie msidanganye, mimi siwezi oga. Wewe danganya watu waoge bwana.
Pia samaki iko kwa maji.
Wewe ushasikia venye hunuka? Wewe unaona venye samaki hunuka bwana?
Sasa si samaki.
Na iko kwa maji 24/7.
Okay.
Eh?
We nakuona kwenye huko. Acha like hiyo unajitetea.
Sasa sijitetei, natetea huyo dem, labda yeye anakuaga kwa maji 24/7. Sasa siku yenye alitoka hivi, labda anakuaga kwa maji, anakuaga kwa swimo.
Ah ah.
Eh,
Huyo dem aliamua acha tu nikuwe mchafu.
hapana.
But
Kuna madam fulani nilionaga ka video kake, sijui anajiita Chair Lady. Akidescribe hao madem. Hebu kwa next episode nitakutafuta yako ka video, tutaweka kwa our next episode. Akidescribe hao mademu venye like mademu venye anakuaga. Venye unafikiria juu wewe ni kapetiti hutaoga. Unapona unanuka sijui kama nini. Kuna venye huyo madam mimi sitasema kuna venye huyo madam huwa describe.
Kama senge.
Eh? Eh. Alafu kuna hao wengine madam anawa explain ati madem kuna age fulani ukifika 40 sijui kuna nguo zingine hufai kuvaa.
Yeah. Mbona uache kuvaa?
Ati juu umezeeka.
Ai. But nguo ni choice ya msee.
Sio mambo na choice. So imagine, eh? Imagine upate shosh na miniskirt.
Si pia ni form. Unajua shosha amekataa kuzeeka kwa zile za unajua tena hufai kuchange juu umekuwa mzee.
Sio mambo na kuchange. Ni mambo na dignity.
Ai. Huyo shosha ajui hivyo. Mbona hiyo dignity ya kutafuta akiwa myoung? Unajua kama hata
Lakini unajua sikatai, lakini kama mwili yako inaambatana, unajua kuna mwili zingine sio za kuvalia miniskirt.
kiabatanishi.
Si ndio? Ni kama pia venye tumesema kuna vichwa zingine za mademu sio za kunyolewa.
Oh, better.
Eh.
Although unaona pia hapo hivi kwa dignity, kama huku itafuta ukiwa myoung, mbona itafuta ukiwa umezeeka?
Wewe unakufa tu na ngori yako.
We tu kaa venye uko. Kwa hiyo episode nyingine tulisema hakuna kukufia mtu.
Sawa basi, wewe jikufie.
We kufa peke yako venye tu uko.
Kama kani kunyori unanyoria tu na ngori yako, sawa basi.
Hivyo tu.
Wewe bro, sister, nyoria na ngori yako.
We kaa hivyo.
Ukisikia utaoga, wewe ni copy, ingia kwa group yangu, lakini sisi ni wenye hatuogagi. Sisi ni wenye hatuogagi, so ingia kwa group yetu.
Na kama unaoga, we enda kwa shop, nunua hizo manini zote. Hizo manini. Unajua by the way kuoga by the way pia iko na nini? Iko na grade.
Na kuna kuoga ingine una overdo bana.
Unajua kuna msee anajua kuoga yake na ingie tu kwa maji ajimwagie maji na ako sawa. Uone mmoja.
Kuna unaogaga aje? Unaogaga aje?
Si unatumia sabuni.
Ah. Ana wewe bana.
Sasa after hapo kuna mwenye anatumianga sabuni peke yake, ile kipande, ile panga. Unajua? Ndio hii hapa. Mtaiona hapa hivyo. Alafu sasa kuna wengine wasikia ako na sijui body sijui what. Ako sijui na zinaitangwa aje hizo mabody sijui shampoo, hiyo ni ya kuosha nywele.
Wewe sema zenye unaogaga nazo.
Eh?
Wacha kuwaekelea. Wewe umesema unaogaga, hizo ni zako sasa. Wacha kujitetea.
Wapata mse, mi naongelelea nini grade.
Unajua kama sisi tu ni wale wa kuweka mkono, unafanya hivi,
Eh? Unafanya hivi.
unapeleka kidogo inamwagikiwa na uko sawa bro.
Unatoka unavaa unaenda kwenye unaenda.
Unakumbuka uko kwa gate hujajipaka mafuta. Ngapi? Si bora wewe umetoka kwa nyumba.
Hata hujaparara.
Si ndio?
Kama huyu boys wetu mwingine hapo hivi niliona kwa comments, lakini sitamtaja. Sitaki goli na yeye. Ama nimtaje tu.
Sio uli comment.
Siku
Lakini unajua Kenya kwa comment section tunakuwaga moto.
Hapo napo sijaka. Hapo tunakuanga on vibaya sana.
Kenya kwa comment section tunakuwaga more fire.
So but that guy enyewe msikue kama huyo boys. Boys
Alafu Hebu ngoja kwanza nikuonyeshe kitu ingine niliona.
Wapi huko?
Kuna kitu fulani niliona. Hii nao ni ya mademu. Sijui kama utawaekea ama hautawaekea manzi, lakini hii lazima nao nikuonyeshe hii.
Yeah.
Hii hata ukiona. By the way, hata unafaa kushikia msupa wako kajama bwana.
Ni kanini yako? Tuwekee pia wao waone.
Wewe unataka kuona? Eh? Uko sure unataka kuona?
Hiyo ndio tunataka kuona.
Aya basi.
Rada?
Wewe utawekea hapo hivyo.
Tutawa. Hiyo nasema hiyo nimecheki ingine.
Sasa ako kanashikilia nini?
Sikakona.
Eh bwana.
Si unajua as long as amesikia kuna kitu, by the way tunaweza anza hiyo biz.
Ya kuuza.
Si tunanunua kamba, tunafunga.
By the way,
Na una buy stapler ya kukashika tu kiasi.
hii hata ni sellotape. Ama super glue.
Yeah, super glue. Unajua by the way super glue ya 30 inaweza tumika kwa hizo, inaweza kutengenezea do ngapi? Wanauza how much?
Ati 1500.
Mbona niambie 1500 to buy super glue ya 30 na to buy uzi ya ngapi? Uzi ya 100.
Ah, hapo unadhukuma.
Hapo uko job vibaya sana. Alafu tena unacheki issue inakuanga kuna msee ako hapo hivi anasema hakuna job.
Na opportunities
Kuna opportunity, business idea.
business ideas zimejaa kwa mtaa.
Ingia hapo hivi online, angalia business idea zenye ziko. Unaweza try. Alafu tena unatengeneza pseudo account. Una mimi kule msee mwenye nauza hizo.
Bora pesa.
Mnakuwa
Bora pesa bwana.
Hakuna mtu anakuuliza hii pesa ilitoka wapi ama hii ni ya nini.
Si ndio? Gaji ni nganji. Alafu kuna hii ni nyingine msee.
Gani hiyo?
Unaona ule jamaa mwenye alipigwa na komanda.
Ya ule pastor. Pastor wetu.
Wacheke jamaa amerudi huko na akasema ati kama yeye atapata Mungu na apigwe.
Wengine wa learn lesson kutoka kwa
Ni nani? Anaitwa nani?
nani huyo?
Anataka kuwa Stefan wa siku hizi.
Apigwe mawe.
Unachukua jamaa wa bibu mwenye alipigwa na mawe.
Yeah.
Ya huyo.
Alikuwa aitwaje? Saul ama
Ah, ni Stefan bwana.
Stephen alipigwa na Stephen alipigwa na mawe akauliwa huyo.
Stephen. Si ni yeye, hata yeye alisema hivyo. Hata yeye ako ready kukufa juu ya ngori. Hata pastor akisikia atamshana ako sawa.
Yako
Bora yeye aone aingie mbinguni bwana.
nikuulize, hiyo ni kukuwa mwelevu ama?
Hmm?
Ni kukuwa mwelevu ama?
Si yeye ni chopi bwana. Yeye ni chopi bwana.
Yeye ni grade A, GPA 4.
Huyo utapata ni baba ya mtu.
Eh? Si kweli.
Lakini tuwaulize hivi, eh?
Yeah.
Unaweza enda kwa church, eh? Upigwe mabare.
Hiyo nayo siwezi agree. Wacheki.
Ama nikuulize kitu ingine. Una believe hii shit ya ati pastor anakuja na waombea, unaekelewa mkono unaanguka?
Yeah. Azai. Ina kuanguka zi. Maybe wewe umenipatia do mingi sana.
Acha do, mimi siwezi anguka.
Kuanguka nayo hapana. But unajua at the end of the day unajua hiyo kitu naona kama inakuanga tu kiki.
Mimi siwezi anguka. Ni kutafuta tu kiki.
Juu there's no way like ati mzee anakuombea na kuwekelea mkono hivi. Hebu niambie ni hiyo ni mkono gani?
Unabuburuka.
Tunaanza kufanya
Ati manyoka zinatoka.
nyoka zinatoka.
Mamwewe.
Nyoka iko wapi kwa mwili yako shwari?
Oh, budo uko na nini na plasma. Nyoka kubwa uko nayo ni minyoo.
Ni minyoo eh. Na minyoo ni za kawaida, si kama zile zinakaa.
Ni za kawaida, ni kitu natural. Eh?
Enda ukunywe dawa, enda nunua zile madawa za joka.
Na unajua pia najua pia hiyo utakuwa unafanya nini? Utakuwa una temper na nature, cause unaua nature.
Alafu tena ujue nakuuliza swali moja, kama hizo minyoo zingekuwa za muhimu kwa mwili yako, acha nikwambie saizi ungekuwa nini?
Uliza.
Ungekuwa uhai, hazingewekwa hapo hivi na God.
Si ndio?
Juu nasikianga ati pia usafi ingine inaweza fanya udedi.
Si ndio?
Ati ukikosa bakteria kwa mwili yako unaweza nini?
Si kwanza minyoo inasaidia sana kwa kudigest.
Ndio hiyo sasa, unajua unaweza dishi food ingine alafu tena uko zile za mnyoo ndio inachukua
Unapataga, unacheki msee akikula nini, food iko na nini, na like hii food poisoning.
poison, yeah.
Unapataga wenye wengi hunyoria, wenye wanadiworm sana, kwa hawana kitu ya kuua ya kwanza. Unajua kwanza ukikula, minyoo ndo za kwanza zinakuwa zinanyoria zikuwa za kwanza.
Zinaongojea, yeah.
Unaona?
Yeah.
So una remain. Hiyo iko hapo hivyo kama nini? Inaitwa?
Protective like si ni wale soja wenyewe wa first, unaona wasi wakienda kwa vita.
Frontliner. Inasimamia ikuwa frontliner hapo hivyo by the way.
Ah. Alafu sasa wewe una force, unaua nini?
Unaziua bana. Haufai kuua.
Unaziachilia zinakaa hapo.
Si ndio? Ni kama upate uko na ng'ombe na uko na mbuzi na uko na kuku. Wewe unajua hiyo yote ni food chain.
For sure.
Eh.
Ng'ombe inasaidia kuku, kuku inasaidia ng'ombe na mbuzi.
Sasa minyoo inasaidia nini? Hizo nini kudigest zina reduciwa to small particles kabisa. Kwani unafikiria food inaingiagaje kwa nini yako, kwa blood stream yako?
Unakuwa si unakuwa umetafuna.
Sasa tuseme for example, umechukua tu, tuseme tu umechukua tu githeri, si ndio?
Yeah.
Githeri na venye tu umeitafuna, eh? Piga hiyo picha. Imagine sasa hii imeingia kwa nini? Kwa vein yako. Imeingia kwa roho.
By the way, lazima ikuwe nini imefinya finywa ndio ikuwe kadogo.
Sina sasa ndio hiyo. Si, kwani kazi ya minyoo ni nini?
Kazi ya minyoo ni kusaidia kutafuna.
Si ndio inakula hizo vitu.
Na by the way, na pia unaona ile time yenye uko njaa, minyoo zinakufa zinakusaidia kusurvive bado.
Si ndio? Kakua kamebaki kaka moja na unaanza kusikia mtu anaanza tumbo yake inaanza kucomplain.
Unasikia ah.
Ako ni kamoja kamebaki.
Sasa hako ndo kanazaananga kaanza kanaleta kanarudisha hizo zingine.
Si ndio? Na unaweza pata bahati mbaya upate uliacha ndume, kike zilikufa zote.
Sasa hapo pia ukidishi bado inaendelea kuleta hiyo issue, kuna complication.
Unajua hiyo sasa inazeeka.
Inazeeka inangoja tu kudedi.
Na unajua kitu ingine unafaa nini, una change your breed. Usizae na nini moja, like hiyo alpha isikae sana.
Nini utafute nini ingine. But by the way, unaona venye vitu zi develop kama zinaitangwa aje? Inaitangwa inter what?
Inter what?
Hiyo inter ya kuzalisha nini wanyama.
Hiyo bleeding.
Pia unaweza hiyo inafaa inatumikanga bado kwa nini? Kwa tumbo. Inafaa itumike hapo. Tena ukuwe na minyoo upgraded pia.
Imagine uko na minyoo zinajua kufanya AI.
Nakwambia wewe utaiteseka. Uko sawa.
Uko sawa bana.
Zimesoma zinajua kila kitu.
Kwenda huko. Anyway guys, that's what we had for the Easter manze. Thank you manze for being with us manze, for following our episodes.
Mnaweza tukomentia hapo hivi. Like, share. Na pia mnaweza tuambia kama mnaona Arsenal ikichukua UEFA.
Umesikia wapi?
Enyewe.
Yeah, umesikia wapi?
Sidhani hata mtoto anaweza support Arsenal.
Hii ni story ya ajabu. Arsenal kuchukua UEFA.
Anyway, guys, comment. Shukran for viewing.
Manze, thank you very much, very, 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 very much.